Uga wa Talanta umeweza kuzinduliwa rasmi hii leo na Rais William Ruto ambaye aliweza kuongoza baadhi ya viongozi wakiwemo waziri wa michezo Ababu Namwamba hapa pale gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na viongozi wengine wakiwemo pia rais wa shirikisho la soka nchini Nick Mwenda. Wote hawa wakiweza kuzungumzia jinsi ujenzi huu utaweza kufaidi michezo tofauti tofauti ikiwemo raga, soka, basketboli na michezo tofauti. Na ujenzi huu huenda bwana ukachukua kama miaka miwili hivi, na alivyosema Rais William Ruto ni kwamba uga huu utakuwa wa hadhi ya kimataifa na utakuwa na uwezo bwana wa kubeba zaidi ya mashabiki ama watu 60,000. Ni uga ambao huenda ukaipa Kenya taswira safi na ngeni mno kuhusiana na soka nchini. Tuweze kuangazia semi zake sawia pia na viongozi wengine.
We are working with the ministry every day to make sure that Harambee Stars will be ready. And I want to assure you, as you said, Harambee Stars will be ready. Hii kiwanja, I've been to all AFCON since 2017. Hii kiwanja is only at par with 4 in Africa. One in South Africa, one in Senegal, one is being built in Rwanda, na hii yetu. So tuko kwa hiyo level kama ile ya Lusail ilikuwa Qatar.
It is a tech-savvy facility designed for top-level live TV broadcasts, VAR, goal line technology, comparable to the very best in the world. You can compare this to any facility in the world and it will tick the boxes. Your Excellency, we have also thought beyond AFCON 27 because this facility will stand beyond the tournament. And so we have thought through utility beyond AFCON. We have imagined revenues from naming rights. We are already thinking of professional management of this space that will turn it into an economic hub. Your Excellency, this is a legacy project. You can see that Kasarani is already under renovation as part of the AFCON hosting preparations. In fact, I'm happy to report that Kasarani is already at 30% of refurbishment. And by December this year, Your Excellency will be inviting you to officially open a refurbished Kasarani Stadium. We are also on a blaze to refurbish other facilities. We are refurbishing Bukhungu Stadium in Kakamega, which we have designated as the host venue for Africa's second-tier football tournament, the African Nations Championship, or CHAN. And we are already on with that. We are already refurbishing Kanduyi in Bungoma and many, many other places, including Kipchoge Keino Stadium in Eldoret. Your Excellency, we are also imagining facilities in places like Mombasa, and we have made plans. I know there has been debate on the location of this project, and we have looked at Mombasa, and I'm glad to report to you, Your Excellency, that we have already prepared a plan to have a fitting facility in the coastal region.
We want this stadium to be built to world-class standards using military discipline. So I will expect our defense team, Aden Duale, the CDF, and your team, to make sure that all the timelines we have agreed are kept by the contractor. And I expect that there will be supervision every week and every 2 weeks, and I will be here myself every 3 months until this facility is completed. And we are seriously considering another stadium in Mombasa. There was a huge debate as to whether we should have this facility here or we should have it in Mombasa. For reasons that I was persuaded, we decided that this facility will be here, but we will equally find a place in Mombasa to do a good stadium that will be a low altitude stadium, which will both support our sportsmen in athletics and in other games to train at the low altitude facilities in Mombasa. Firm that we are going to work with the Nairobi City Council in the facilities they have mentioned, whether it is the city stadium, That they want to convert into Joe Kadenge Stadium. I want to ask Ababu Namwamba to have consultations with the governor so that we can see what facilities and what resources we can make available to support the county government of Nairobi in the construction of that facility.
Baadhi ya jitihada pale ambazo zimewekwa kuona kwamba tunapokuwa wenyeji wa mashindano ya madimba la AFCON 2027 ambalo tuliweza kukabidhiwa tiketi ya pamoja bid ambayo sasa inamaanisha tutakuwa wenyeji, alafu Uganda sawia pia na Tanzania watakuwa ndani. Lakini hii inaipa Kenya nafasi ipi hasa uga kama hukuzinduliwa? Ni kuna uwezekano tukaandaa fainali ya mashindano haya?
Kulingana na soko ama kulingana na jinsi Eastern Community, wanasema Eastern African Community, East African Communities zile, ukiangalia taifa la Tanzania, taifa la Uganda, taifa la Uganda, la Kenya.
Aha. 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 Mhm.
Taifa la Kenya lina uvuto fulani.
Aha.
Watalii wengi wanapenda sana taifa la Kenya na uvuto wake na ule mwanga wake na jinsi biashara inasukuma taifa katika taifa la Kenya na pamoja na zile rasilimali ambazo Kenya ziko nazo.
Mhm. Mhm. Aha. Mhm.
Nafikiri hii nilimwambia Mkangai na Kinjo tukiwa studioni Radio Maisha kwamba Pamoja Bid ni mojawapo ya zile bids ambazo zitaletea Kenya fahari kubwa sana.
Aha.
Angalia sasa hivi tunaanza kupata zile international stadiums ambazo mara nyingi watu tulikuwa tunasema kwamba tutazipata lini.
Aha. Aha. Aha.
Na kingine ni kwamba pia wamesema kuhusiana na Joe Kadenge Stadium, City Stadium ambayo imekuwa ikisumbukana sana.
Aha.
Siku ya leo nimemwona seneta wa Nairobi amekuwa pale akisema kwamba itafanywaje ile Joe Kadenge Stadium.
Mhm. Mhm.
Namshukuru rais kwa kuweza kuhakikisha kwamba swala hili linaangaziwa na kuweza kutekelezwa ipasavyo.
Mhm. Mhm. Aha.
Alafu kwa kiwanja kingine ambacho nakitamani sana kiweze kuwekwa katika ubora wake ni kiwanja cha Bukhungu na pamoja na kile ambacho kinajengwa kule Mombasa.
Aha. Aha.
Kwa hivyo Mberi anafikiri hapa sasa ni fahari kwa Wakenya.
Aha. Aha.
Tulikuwa tunajiuliza tumeanza kujipangaje kwa AFCON.
Aha. Aha.
Rais ametuonyesha.
Fahari hasa kwa Wakenya. Anasema kwamba Bukhungu, lakini Bukhungu tayari ujenzi unaendelea na michuano ya CHAN inaandaliwa kule.
Unaendelea. Naam.
Aha.
Alafu pia Kasarani umeambiwa kwamba Kasarani unafanywa iko 30% refurbished.
Mhm. Mhm.
Inamaanisha kwamba kitambo ifike Disemba, waziri, kama tunaenda maneno ya waziri, kitambo ifike Disemba basi tutakuwa na uwanja mzuri sana wa Kasarani.
Aha.
Hiyo ni kumaanisha kwamba ni viwanja vitatu, Nyayo Stadium, Kasarani Stadium, sasa hivi Talanta Hela Stadium.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Hivyo vikikamilika by 2025 December, kama taifa tutakuwa tayari kwa chochote kile katika michezo.
Aha. Aha. Haya, jukumu nzito likisalia kwa timu ambazo zitakuwa zinawakilisha Kenya katika michuano tofauti tofauti ikiwemo Harambee Stars katika dimba hilo la AFCON. Iwapo ahadi hii ambayo Rais William Ruto ameweza kutoa kuweza kujenga uga huu itaweza kutimizwa na kuipa bwana Kenya picha nyingine. Tuangazie taarifa nyingine ambapo kampuni ya kamari humu nchini SportPesa imeweza kuzindua mpango wa kuweza kukuza vipaji chipukizi kutoka hatua ya pale mashinani hadi kitaifa, na mpango huu umeweza kushirikishwa pamoja.